La yu'minu ahadukum, hawi na iman, manake haikamiliki imani ya mmoja wenu, hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, mpaka ampendelee ndugu yake Muislamu kile anachokipenda yeye katika nafsi yake. Ndio tuambiwa siku moja mfalme aliwaalika marafiki wawili. Kumbe marafiki wale walikuwa si marafiki wa ukweli, mmoja alikuwa na hasad na mwenzake. Walipoitwa kwenye meza na mfalme wakaambiwa, nyinyi hapa tuna zawadi ya kuwapa nyinyi marafiki, lakini zawadi yenyewe, wa kwanza akichagua kitu, wa pili hatotagua, atapewa kile alichotagua mwenzake mara mbili. Yoyote kati yenu ana nafasi ya kuchagua, lakini wa pili hatotagua. Yule wa kwanza akisema mimi mfalme nijengee nyumba, basi yule mwenzake wa pili atajengewa nyumba mbili. Yule wa kwanza akisema mimi mfalme naomba unitafutie kiwanda, basi mwenzake atapewa viwanda mara mbili ya mwenzake wa kwanza. Mimi mfalme nataka kitu fulani, kile atakachokitagua wa kwanza, wa pili atapewa mara mbili yake. Nendeni mkakae mufikirie, kisha muje baada ya muda fulani. Wakapewa dakika za kuhesabu kwamba wakakae wajadiliane, kisha waje, mmoja aseme, mwingine apewe mara mbili alichosema mwenzake. Basi walikwenda wakakaa, wakafikiria, wakawaza, wakawazua. Mmoja alikwenda haraka kwa mfalme, mfalme, mimi nimekuja bwana. Ehe, wasemaje? Mimi sitaki zawadi wala sitaki kitu gani, mimi nitoe jicho moja, jicho langu moja litoe. Manake fikra zake ni kwamba mwenzake atatolewa macho yote mawili, atakuwa ni kipofu. Sasa hakufikiria kwamba labda pengine niwe na mashamba, niwe na senti, niwe na mali. La, mimi nikishapewa mali yeye atapata mara mbili, mimi nikipewa nyumba yeye nyumba mbili, mimi nikipewa kitu fulani yeye mara mbili yake. Basi bora nikose jicho moja, lakini mwenzangu yeye atakuwa ni kipofu kikamilifu. Na leo ndipo kwamba Waislamu tumefikia sisi, kila mmoja hutaka yeye awe mazuri ya kwa upande wake, yasiyo kwa upande wa mwenzake.